Haya, mtafute mtu anaitwa Nduli, yeye ndo anayekufanyia yote.
Mimi sikujua kama Kisai anafanya ushenzi kama hivi. Kumbe hata malaika anaweza kuzaa shetani.
Hapana, sisi hatuna cha kukusaidia. Cha msingi wewe kusanya virago vyako, rudi kijijini kwenu.
Kweli?
Hem, niondokee hapa.
Eh.
Ama kwa hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuumba wewe, kwa maana amenirahisishia kumpata mwanamke ambaye ni mwelewa sana.
Muda gani tangu niko hapa? Leo ni siku ya sita.
Najua hautahuzunika kwa sababu yangu, ila utahuzunika kwa mambo maovu niliyowahi kukufanyia.
Wewe nisalimie unishike kichwani kama ulivyokuwa unisalimia ukiwa safiri kabisa kaenda nje ya nchi. Eti nje ya nchi. Nje ya nchi. Mbona kama una haraka sana?
Ramso, vipi? Mbona kama una mawazo?
Nawaza hivi tunavyofurahia maisha mimi na wewe. Laiti kama tungekuwa na katoto chetu kanasumbua sumbua, mara kamepita hivi kamerudi kule, mara kameshika kile, we acha kamgusa kile, we usicheze hiyo, usicheze hiyo chafu. Sijui ingekuwaje.
I'm sorry, lakini kama nitakuwa nimekukwaza na uishi tu.
Nakuelewa. Hata mimi pia babangu anatamani sana tupate mtoto ili apate mrithi wa mali zake, lakini ndio hivyo, nikikumbuka yale maneno ya dokta nakuwa mnyonge sana.
Da, ila tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Huenda siku moja akatenda miujiza na sisi tukapata katoto chetu.
Amen. Mungu ni wetu sote, wenye watoto na sisi wagumba.
Amen. Umesikia nyimbo yako ipendayo?
Bwana nakuomba unipumue, unipumue. Nye mnachonga nikiwa naye, kama inawauma sana nye mnyosumu mjiwe. Ndo maana naimba na nado kwake ule binti malingo, mi kwake ndege bwege kati na.
Bro vipi? Oya vipi mwanangu, isije kawa nimepakia vichaa humu ndani.
Da, samani brother, kichwa changu hakiko sawa kabisa bro.
Nauli yangu yenyewe unayo au unazingua?
Ngoja nikuangalizie.
Oya wewe vipi babu, mbona sikuelewi?
Da, samani brother, sina kitu.
Oh, unapandaje bajaji afu hauna nauli?
Sio mimi niliyekufanyia haya. Mtafute mtu anaitwa Nduli, yeye ndo anayekufanyia yote haya.
Bali ilikuwa ni maigizo kutoka kwa mtu anayeitwa Nduli. Lakini pia unatakiwa umtafute mtu anayeitwa Nduli kwa sababu yeye ndo anayeratibu mambo yote haya na yeye ndo ana sababu ya kwa nini anafanya haya yote na kwa nini anakufanyia wewe.
Naomba mtafute mtu mmoja anaitwa Nduli. Yeye ndo anajua ukweli wote.
Karibu. Karibu baba tajiri Kibopa. Mtu wa maana kabisa.
Hebu niondolee upumbavu hapa. Nilishakwambia sitaki uchawa.
Basi baba, karibu. Vipi binti kashaondoka?
Ndiyo, ameshaondoka, ila Nilipigiwa simu na jirani yangu hapo kwamba kijana wako alikuja hapa baada ya sisi kuondoka.
Mimi mbona sijamuona?
Kwa hiyo ina maana huyo jirani hapo ananiongopea.
Labda maana majirani wengine wanakuwaga wambea wambea tu kama Mange Kimambi.
Okay, basi ngoja nikamuulize.
Baba subiria kwanza.
Niache kwanza nikamuulize, maana inaonekana kuna mmoja wenu ni muongo kati ya wewe au yeye.
Kusema ukweli mwongo ni mimi baba yangu. Alikuja hapa kijana nikawa namtetea tetea, japokuwa wanasema mtu chake.
Pumbavu. Siku nyingine usirudie tena kusema uongo.
Kwa kweli baba yangu, kusema ukweli kuanzia leo ni mwisho na mwanzo. Nikirudia tena baba nitandike viboko.
Ukirudia kunidanganya, nitakuondoa kwenye hii nyumba.
Baba usifanye hivyo.
Basi kama unataka kuendelea kuishi hapa kwa amani, sitaki kumuona kijana wako Ramso akikanyaga hapa. Nimemwacha mpaka sasa hivi ana survive kwa sababu binti yangu aliniomba sana nimwache. La sivyo, mpaka sasa hivi angekuwa anaozea Segerea.
Nimekuelewa baba, akija hapa nitamtimua kama mbakoko.
Sawa. Zingatia hilo.
Imeisha hilo.
Na nitaleta kijana mwingine wa kukaa getini hapo ili awe kama mlinzi.
We, hakuna haja ya kijana. Mi mwenyewe mbona naweza nikalinda?
Unanipangia kwenye nyumba yangu?
Hapana baba, mdomo uliteleza.
Okay, naomba hilo lisijirudie tena.
Sawa baba, sawa baba, haina shida. Tutafuteni hela.
Karibu. Karibu, nikusaidie nini?
Muli, mimi ni Ramso.
Nimekuuliza nikusaidie nini, sijakuuliza wewe ni nani.
Muli, kumbuka mimi ndo nilikuwa ni bosi wako, na hicho kiti ambacho wewe ndo nakikalia sasa hivi kilikuwa ni kiti ambacho nilikuwa nakikalia mimi kama bosi wako wakati na kuongoza.
Kwa hiyo umekuja hapa kunisimulia kumbukumbu za enzi za kale ama umekuja kufuata nini? Kama hujui ulichokifuata hapa, tafadhali toka nje.
Okay, nilikuwa nahitaji kuzungumza na bosi.
Zungumza na mimi kwanza, alafu mimi nitakwenda kuzungumza na bosi.
Hapana Muli, ninahitaji kuzungumza na bosi moja kwa moja.
Una appointment naye?
Hapana, ndio nimefika hapa sasa hivi, ninahitaji kuzungumza naye.
Kama hauna appointment naye, basi siwezi kukupatia hiyo nafasi.
Muli,
Na kama hauna cha kuongea zaidi ya kuniitaita, basi toka nje.
okay, niko hapa. Naomba mwambie bosi kuwa ninahitaji sana msamaha wake. Ninajua kwamba nimekosea. Ndiyo nilikosea, na mimi ni kama mtoto wake tu, na siku zote mtoto kama akiunyea mkono hauwezi ukakikata kiganja, bali utakisafisha kisha kitaendelea na majukumu mengine.
Eti mtoto, una utoto gani wewe? Si mtu mzima kabisa na umekomaa hivyo. Alafu hiyo mifano mingine hata iendani kabisa.
Muli, ndio maana nikaomba nionane na bosi mwenyewe.
Na ndio maana na mimi nimekwambia haiwezekani kuonana na bosi kwa sababu hawezi kusikiliza huo utoto wako.
Muli, naomba uniheshimu basi tafadhali.
Kama unahisi na kuvunjia heshima, basi toka nje.
Yaani inafikia hatua wewe unanitimua mimi kama mbwa kweli?
Sio mbwa tu, bali ni mbwa koko.
What?
Toka nje.
Sikia, sitoki sasa, alafu tuone utanifanya nini.
Security.
Basi basi Muli, basi tafadhali usifanye hivyo, mimi naondoka.
Aya, toka upesi kabla hujaja kutolewa kama mwizi.
Okay, sawa sawa. Nilichogundua kwenye haya maisha, kuna heshima za aina tatu. Heshima ya kwanza ni ile heshima ambayo unapatiwa na watu kwa sababu ya cheo, madaraka, pesa na vitu vya thamani ambavyo unavimiliki. Na heshima ya pili ni ile heshima ambayo unapatiwa kwa sababu ya umri wako. Na hii heshima ya pili mara nyingi huwa haitegemei pesa wala cheo chako. Heshima ya tatu ni ile heshima ambayo unapatiwa kwa sababu unajitoa na kusaidia wengine. Na mara nyingi watu wengi huwa wapo tayari kukutumikia hata kinafiki, ili mradi uwasaidie au watimize haja na kiu ya kile ambacho wanakihitaji kutoka kwako. Na siku zote kama wakikikosa kile ambacho walikuwa wanakipata kutoka kwako, basi hawaoni ajabu wala hawaoni aibu kukutupa. Yaani naweza nikasema kwamba hizi heshima zote ni nzuri, isipokuwa heshima unayopatiwa kwa sababu ya cheo, pesa au mali. Aina hii ya heshima huwa inageuka muda wowote ule pale tu unapofilisika au kushuka cheo, basi heshima yako pia huwa inashuka hapo hapo. Kingine nilichojifunza ni kuishi na watu leo huku tukitengeneza kesho yetu, kwa sababu leo unaweza ukapata na kesho ukapotea.
Sasa mbona unaondoka bila kulipa?
Nilijisahau tu.
Vipi, mbona sikuelewi?
Dada yangu,
Vipi?
akati natoka nyumbani nilikuwa na hela, sasa sijajua niliweka wapi. Sijui niliweka
Kwa una hela alafu juu umeweka wapi? Maana umekuja kula wakati huo una hela au?
ilikuwepo.
Kula sherehe kulipa matanga eh? Nitakujazia watu.
Tafadhali naomba usifanye hivyo.
Haya, naomba hela yangu.
Nisikilize dadangu, kusema ukweli mimi sikuwa na hela, ila njaa ilikuwa inaniuma, nikaona nile. Dadangu, naomba usinifanyie hivyo, naomba unistiri. Nakuomba dadangu, naomba unistiri sana.
Sogea huku. Gea huku kwanza unieleze vizuri. Sogea huku. Sogea huku, sitaki nikujazie nzi.
Dadangu, naomba usinidhalilishe.
Unajikuta kaka mjini sana wewe.
Hapana dadangu, sio hivyo, ni njaa tu dadangu, naomba usinidhalilishe. Mimi nitakuletea pesa yako. Nakuomba dadangu, tafadhali, nakuomba. Nipo chini ya miguu yako.
Haya, njoo uoshe vyombo hapa. Osha vyombo hapa na vitakate. Osha vyombo hivyo. Mkiendaga sehemu mkutukuta wanawake sijui mnatuchukuliaje? Nitakunyoosha hivyo vyombo ving'ae. Ukizingua tunakujazia watu, sitaki masiara. Unaparamia paramia sehemu unaenda kula afu unasema una hela. Una hela?
Niweke hapa?
We, tena ufanye haraka. Na hivi hapa uvioshe. Fanya haraka kaka. Yaani ufanye haraka haraka, yaani kama ulivyokuwa unakula. Hivi unaosha unavishikashika?
Ni bado sijavisuuza.
Una matani na mimi?
Amna dadangu.
Unaona nachekesha hapa eh? Naomba hela yangu. Naomba hela yangu, acha masiara, naomba hela yangu. Nitakujazia watu we kaka, naomba hela yangu.
Samahani dada.
Vyombo vyenyewe kumbe ndo unaosha hivi. Mimi nalipa hapa shilingi 500 unanioshea vyombo na vinang'aa. Kula chakula cha 3000 unanioshea vyombo hivi, naomba hela yangu.
Dadangu, naomba nisamehe.
Yaani unachekesha, unachekesha. Hivi kaka, unahisi natania?
Unamdai shilingi ngapi?
3000. Bahati yako kingekuramba leo.
Kuwa makini kijana.
Ina maana huyu mpuuzi ananifuatilia?
Baba unajiachia
Kwani kuna shida baba?
kubwa sana.
Shida gani?
Baba mwenye hii nyumba ambaye ndo mkwe wako kasema hataki kukuona, na ukifika hapa nisikukaribishe ndani.
Da. Sasa baba, mimi nitakwenda wapi? Na mbona kila sehemu ninayokwenda nakataliwa? Yani kila sehemu ninapokwenda nakuwa kama sistahili kuwepo. Au niende tu kaburini mimi nikapumzike.
Hata mimi naona hivyo hivyo. Nenda baba kaburini, na ukifika huko msalimie Dr. Charles, maana alikuwaga ananiambia pombe zinaua, mwisho wa siku amekufa yeye. Alafu mimi nadunda tu hapa duniani.
Unajua baba, mimi niko serious.
Hata mimi niko serious, maana mwenye nyumba hataki kukuona. Wacha msingi rudi tu kijijini ukaendelee kukata mkaa wa enzi. Hata mimi nitakuwa nakuja kukutembelea kama ulivyokuwa unafanya. We Kisai, emfanya basi mpango na mimi niende mjini.
Baba, wewe endelea tu kuchoma mkaa huku. Sasa kama tukisema watu wote tuondoke hapa tuende mjini, ni nani atatuchomea mkaa?
Ina maana sisi wengine tumezaliwa tu kuchomea wengine mkaa, si ndivyo?
Hapana baba, sina maana hiyo. Nachotaka kumaanisha ni kwamba kule mjini huwezi kuja tu hivi hivi kama hauna mishe yote ya kufanya. Labda uje usalimie kisha urudi.
Hiyo umesema mwenyewe, labda tu kwa sababu mimi sio baba yako mzazi, lakini ukumbuke mimi ndo niliyekulea tangu ukiwa mtoto.
Ninajua baba. Na mbona mimi sikuchukulii wewe kama baba yangu wa kambo, bali nakuchukulia wewe kama baba yangu mzazi kabisa, kwa sababu wewe ndio umenilea tangia nikiwa mtoto hadi hapa nilipofikia, na ndio maana nakuelekeza tu baba.
Haya, wewe ni banie banie tu, lakini na uhakika nitafika mjini.
Labda uje tu kuuza mkaa na kurudi, ila kule bila mishe maalum hauwezi kusurvive kabisa.
Toka hapo.
Baba bana.
Vipi? Umekumbuka maneno yako? Lakini wewe nenda kwanza ukachome mkaa, kwa sababu hapa da huna mishemishe na huna hata pa kukaa.
Baba, hivi unajua Nora alivyoondoka ameondoka na ujauzito wangu.
Najua.
Sasa nawezaje sasa kuondoka nikamwacha mke wangu?
Yuko wapi huyo mke wako? Sasa kama vipi mtafute huko aliko.
Baba, naomba unisaidie babangu, naomba unisaidie.
Sasa wewe cha kukusaidia hapo ni kukusafirisha kwenda kijijini, alafu mwisho wa siku mimi nitakuwa nakuja kukutembelea. Osu unaona la kuwasafirisha wenzio kwenda kijijini. Lia baba, ukimaliza kutoa machungu nitakupa nauli usepe.
Labda nikupatie kanauli. Kuna 2000 tu. Kwa hii babangu bora tu utembee kwa miguu. Utakula hata na ubuyu huko. Amu kuangalizia na kengine. Haya baba, kimekulamba. Haya, nikutakie safari njema.
Sawa.
Karibu.